Withdraw and withdraw and withdraw and withdraw and withdraw. What will happen to your account? Na hakuna nini? Deposit. Today's topic will tell you why people feel so much in love when they are not married. But when they get married, ni kama hii upendo imeisha. Today's topic will also tell you why affairs are so sweet than the marriage. Lakini ukiwachwa na huyu mtu wa affair, utagundua hata sio mzuri kama nani? Kama the person you're married to. Nataka mjue hiyo sasa leo. So today, what am I saying today? Each other for long hours in the what? In the night. Let me ask the married people, hiyo mazungumzo iko kama si kesi? Kama si kesi iko? Iko wapi? And you know what do they tell each other? Sweet nothing. Sweet what? Nothing. Vijana wanazungumza for 3 hours, for 4 hours. Hata simu inakosa moto, sio credit. Unajua kuna hizi sijui bonga point, kuna storobo, sijui nini, kuna nilikuwa na zinaitwa nini, subscribing. So somebody amesubscribe and amesubscribe to purposely for talking with who? You know, hii conversation in a build, in a ni deposit, deposit, deposit. When you meet each other, yeah, you are excited. You tell the person how he is. Unamwambia huyu msichana yuko hivi. Hata sijui kwa nini, I don't know what is preventing us from living together. I wish time would be brought faster. You know, you are depositing, depositing. Mpaka akaunti yenu ya love inakuwa wapi? Juu. When the account is up there, mnafanya hata decision ya kuoana. Na inakuwa rahisi sana. Everybody, ukiambia mtu huyu ana shida hii, mtu hawezi sikia. Kwa sababu account imefanya nini? Account imefanya nini? Imejaa. Account imejaa. Account imejaa. Imejaa nini? Deposits. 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 Deposit. Nataka unisikize kwa makini sana. Today's topic sio ndefu, ni fupi, but I want you to get it vizuri. Deposit, ukifanya hivi, hii nguo yako ni mzuri, hii ni nini? Mara umempeleka out, mara mmekutana dinner, mara umempigia simu, mara mko church umemfanyia hivi, mara ume blink kidogo. Hizi zote deposits. Sasa hapa, hebu niulize married couples, ni lini uliwinkia bibi yako ama bwana yako? Akikaa pale umwangalie umwinkie hivi, ni lini? Ni lini umefanyia mke wako hivi? Ni lini umeshika mkono tu ya mke hata kwa church uka squeeze tu as a way of touching, you know, ni lini? Hata wazee tulio hapa, expressing yourself verbally ya kuwa unampenda, you may find hiyo ni haba sa? Eh? Wazee ati ni hunters. Ulisha hunt ukaleta kwa nyumba, so hakuna haja hunting. Uliweka vitu zote chini ya kitanda. But may I say this? Hii emotional bank is what makes people closer to each other. I'll be closer to you than to this one because your account in my heart is bigger than ya huyu. And why is your account bigger than this? Because umedeposit, umedeposit. Na deposit hapa ni kunipatia furaha, ni kuni-excite, ni kuniambia mambo mazuri, ni kuniambia pleasing things. So I'm excited about you. And so I feel so high and I feel so good when I'm in your presence. I'm very comfortable. I feel I trust you. Na kadhalika, na kadhalika, na kadhalika. Hii ndio inafanya watu ambao wakiwachwa. For example, if I've deposited so much in your account, in my account in you, nikikuacha, you may think hakuna maisha tena. Na kuna hata wengine wanafanya nini? Kwa sababu haoni maisha bila huyu. Account ilijaa na anaona life without this person is not possible. Now, unajua ni deposit. Nimesema during courtship mingi ni nini? Hata akichelewa, Hata akiwithdraw kidogo, amechelewa kidogo, una smile tu, unasema, "Ai, kwani umechelewa? You have kept me waiting for 3 hours." "Ah, lakini don't mind, umefika." Anasema tu, "Umefanya nini? Umefika." Anaichukua lightly because the account imefanya nini? 3 hours waiting is nothing. Withdrawal ni kidogo sana compared with the amount in the what? In the account. Nataka muone hii kitu vizuri sana. Check this thing very well. You will not be close to people who criticize you. You will not be close to people who put you down. You will not be close to people who always say something wrong about you. You will not be close to people because wame withdraw, wame withdraw, hata zingine ziko overdraft. Mnanisikia? When marriage comes, now hapa ndio game changer. Game what? Changer. You still feel high because you have your deposits, your accounts are still full, si ndio? Na depending on how much you deposit in each other, lakini shida sasa deposits inakuwa less na withdrawal inakuwa ngapi? Mingi. Number one, siku ya kwanza ya kulala. Huyu ni mzee anang'orota. Mama anashangaa, hii ni tractor ama ni nini? Siku ya kwanza na umeolewa leo na umesema umewacha wote kuishi na tractor. Withdrawal imeanza, amejaanza. Withdrawal imeanza, amejaanza. Msichana anaamuka anasema, vaminto gaki. Huyu nitaishi naye kuanzia sasa na hii vile nang'orota. Na leo ni day what? Unajua mumechoka, mumepata siku ile harusi, yeye ameshaanguka kulala. Wewe umeamuka kwa sababu you don't like mtu akufanya nini?
Aking'orota.
Withdrawal imeanza, amejaanza? Imeanza. Kwenda kwa bathroom, huyu anatumia sabuni ya Lifebuoy, huyu anatumia Imperial. Bado kila mtu amestick kwa sabuni yake. Mimi nataka kuwa very basic, very practical. Huyu anatumia huyu, huyu anatumia hii. Mnajua mnatumia sabuni ngapi kwa nyumba? Mbili. Huyu ulipata huyu mtu wa Lifebuoy, huyu ni mtu wa tayari mmeanza kushindana. Things are starting, things are starting. Bado saa hii mnakula sahani moja. Account ziko wapi? Juu. Vijiko ndio pengine mbili. Au saa ingine kijiko ngapi? Moja. Sahani ni ngapi? Moja. Pole pole sahani inakuwa ngapi? Mbili. Pole pole baada ya mwezi kula bila mwingine, inafika mwingine akichelewa unakula kwanza. Hiyo ni account imeanza kurudi wapi? Chini. Nataka muangalie kitu vizuri sana. So step by step, step by step, step, mtoto aingie. Mtoto tena ameleta another diversion. Sasa mama anashughulika mtoto na anashughulika nani? You are a wife, you are a mother, you are a cook, you are a housekeeper. You are all these things. Unajua kazi ya nyumba mara nyingi imeangukia kina mama. Na wanaume wanafanya less. And wakati huo kwa vile account inaweza kuwa mzuri, mtasaidiana. Mtafanya nini? Yes, wakati mtoto analia, mzee anaweza hata kuasha anaweza pika breakfast, lakini vyombo zingine hata osha. Unajua hiyo ni kazi yako. So pole pole with the time people start withdrawing, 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 but deposit ziko kidogo. No more going out. No more appreciation. No more expressing your love to each other. No more spending time together. Unajua vijana siku hizi wanakuanga na movie days, sijui movie night. Unaona bibi na bwana umeona, walikuwa wanaona movies. Of course movies hapa si lazima iwe movie mbaya, inaweza kuwa zile nzuri. At night hamuna hiyo time. Kila mtu amechoka. With time account imekuwa chini, hata bwana akichelewa haujali, hata bibi akichelewa haufanyi nini? Kama account bado iko sawa, you want to call to umechelewa wapi? When the account is full, you want to call to tell the person, I am coming late for this and this reason. But when the account has gone down, tutamwona akifanya nini? Akifika, akiingia. Account has gone where? Down. And you know, in this world, when the account is down, somebody is vulnerable. Is what?
Let me give you an example of a person whose account went down. Mama walioana, they were very okay. Wakaendelea vizuri, vizuri, vizuri. Mtoto akaingia. Hiyo ni another diversion. Mama akakumbuka anataka kurudi masomo. Anataka kurudi nini? Sasa yeye ni student, yeye ni wife, yeye ni mother, yeye ni housekeeper, yeye ni nini nini, vitu zote zote. So their activities, hata intimacy ikarudi wapi? Chini, kwa sababu ako busy, ako stressed, anarudi saa 4 wakati umeshatoka kazi, unaenda evening class, utoke evening class, urudi uko na assignment, uko na bwana, uko na mtoto, hii utafanya gani? Of course, ya ndoa ilifanya nini? So these two people were only intimate in a month mara moja au mara ngapi? Mara mbili. That means imerudi wapi? And why imerudi chini kwa sababu gani? The emotional part ya mama iko drained with the duties na vitu ambavyo anapaswa kufanya. Anaenda kazi, anarudi evening class, ako na assignment, sometimes ana prepare for exam. Now I want you to look at, najaribu kuwa very very basic na very practical. And this is a scenario that happened. What happened? The man ako ofisi. Huko kwa ofisi akapata mama ambaye amewachwa na bwana yake. And they came close. Huyu mama akamwelezea vile nyinyi wanaume, then they shared. Na yeye pia akasema hata mimi pia saa hii kwa nyumba niko na shida. Bibi yangu ako so busy. She has no time for me. We don't even talk. She's always tired. Na namhurumia. Kosi yake naye imebaki muda, it's a long way amalize. So they have shared their what? Huyu amewachwa. Huyu naye mwenzake ako too busy. Hao watu wakaendelea for 1 year, nothing. 2 years, there's what? Ni friends tu kwa ofisi. Lakini wanakula breakfast pamoja, wanaenda lunch pamoja. They keep sharing, they keep sharing, they keep sharing. Kumbe hii sharing, account zikaanza kufanya nini? Kubuild. Ya mama imefanya nini? Ya huyu imeenda wapi? Juu. One time, kwa ofisi wakiwa pamoja, they went beyond the boundary. Si mulisikia ile statement yangu ile? Hug, hug. We can even put it this way. Hug, hug will lead to peg, peg. Peg, peg will lead to kiss, kiss. Kiss, kiss will lead to touch, touch. And touch, touch will lead to... Yes, that is what happened. That is what happened one day in the office. Na ilipoanza, ikaanza. Why has this man been drawn? Si mnajua his needs are not being met. Mnajua hivyo? Na mama pia ako desperate. Amefanya nini? Amewachwa. At the end of the day, these people had an affair. So what am I saying today? Hii topic yangu ina faida gani kwako na kwangu? Wa saikolojia wamegundua ya kuwa if you bank on deposits, your relationship will be optimum and it will continue with the level ambayo inatakikana. Umesikia vile nimesema? Nimesema nini? There are only two reasons why we fail in marriage. How many reasons? How many reasons? Two reasons. One reason, failing to make the other party happy. Kutofanya yule mwenzako afurahi. The way you used to do akiwa mko courtship. Number two, kufanya mambo ambayo haimfurahishi. How many reasons do you have for failing in marriage? Number one, eh? Kutomfanya awe na nini? Na furaha. Number two, doing things that will make this person what? Unhappy. Ni mambo mawili tu, they are related. Sijui kama mmepata hiyo point. So my dear brothers, now the point I want to make is this. The deposits that you have in your life or in account ni vitu mtu alikufanyia ama ulisikia ama nini. So today nataka mjue, whenever you criticize your wife or your spouse, you are doing what? You are doing what? You are withdrawing. Whenever you say something good or commend them or say something good, you are what? Depositing. Now I want you to just do postmortem on your life. Uli deposit mwisho lini?
Uli deposit mwisho lini? And I want to give you four needs. Eh? Unasema, umesema kitu? Angalia, four needs in a marriage. And I want you to tell me which one is for who and who, and then I give you the analysis. Tumalize lesson. Aya, there are so many needs in the family ya wanaume na wanawake. All of us need them. Sex is one need. Both man and a woman needs what? Sex. Number two, affection. Number three, attractive spouse. Number four, niseme gani? Conversation. Nimeweka how many needs? Four needs. Hizi ni needs za wanawake kwa nyumba na wanaume. Lakini kuna wale ambao wanahitaji hiyo need zaidi kuliko mwingine. For example, breast cancer inashika wanaume na wanawake kama mjui. Lakini breast cancer inapenda wanawake kuliko wanaume. Enda ufanye research yako. So leo nimewapatia how many needs in the family? Four. Four needs. These four needs, kuna yule anapenda kitu fulani kuliko mwingine. Si ati huyu hana need, ako nayo, lakini huyu anapenda kuliko huyu mwingine. So I want you to tell me the four needs. Just tell me what would a woman need? Ziko four. Nimesoma sex, nimesema affection, nimesema nini? Attractive spouse, na nimesema nini? Conversation. So tell me which is which. I've given you four needs. Kuna needs nyingi kwa nyumba. Kuna financial support, kuna nini, domestic support, kuna nini, kuna nini, kuna understand. Hizo zote needs, but I've categorized my needs into how many? Four. So mniambie ni gani na gani itafall kwa mwanaume na gani na gani itafall kwa mwanamke. Generalizing. General? All of them need to be loved. All of them need all these things. But nani ni kama hiyo cancer. Cancer inashika wanaume na inashika wanawake. Breast cancer. Lakini sana sana inapenda nini?
Wanawake.
Sijui kwa nini. Watu wa medical watatuambia. So can you help me? Tell me needs. Which need would be for who? Sana sana. Mwangaza, muinue mkono haraka. Yes. Yes. Use my mic kwa sababu tumepata habari ya kuwa yes, women need more.
More affection.
Yes.
They
Choose another one thing hapo, ziko nne. I want you to give her two na mwanaume mpe two. Zote mwanamke anahitaji na zote mwanaume anahitaji. Lakini sasa umechuzwa mwanamke need more affection.
Yes.
Yes. And number two. Imebaki nini na nini? Imebaki sex, imebaki conversation na attractive spouse.
Mwanamke anahitaji affection na conversation.
Yes. Asante.
Mwanaume sex na attractive Spouse.
spouse. Unaona vile amesema? We can generalize that way, si ndio? We can generalize that way. So, wanaume, your number one need in a house is what? Sex. Mwanamke, number one need is what? Affection. How do you meet this? Be romantic. Be affectionate. Be loving. And you will get what? You will get what? Simple. Na si ati hamjazungumza the whole day, mtu ametoka class, mtu ametoka wapi, alafu kwa kitanda ndio unatoa agenda ambaye hakuna na hakukuwa na any affection, hakukuwa na any hakuna kuwa na hakuna. So my dear brothers, hii ndio vile wanaume na wanawake wanaishi. Yeah? Umeninyang'anya hiyo. Sasa nataka muone hii. So if you are a romantic man, it means your wife will also feel like she wants you close. Si mmesikia sasa? Yes. Sasa another need of a woman is convert.
And by the way, tumesoma vitabu. Akina mama wanapozungumza na wewe, don't try to solve the problem. Don't try to interrupt. Don't try to interject. Don't try to correct. Don't be a moralist. Ati ni hivi ni hivi. Hapana. Relax. This woman just wants to talk. It is very natural for women to do what? To talk. We sikiza tu, hata kama uwezi, usiseme, "Hey, we kwani ni mjinga?" Unajua sasa hii condition yetu finance. Unajua, a lady was speaking to the husband. Walikuwa they were struggling financially. Alafu anamwambia ati kuna bed cover kuna mtu anauza bed cover, Waria anauza bed cover kwa ofisi ya 5,000. We sikiza tu, usimu na wewe we unaona hata tujalipa rent na unakuja na bed cover ya elfu, unajua tayari umeharibu. Si umwambie, "That one is very good, we will buy that bed cover, lakini sasa hii tumefinyana, hata wewe unaona. But my wife, I would wish to buy you that. I wish I had ma." Unajua you are appreciating, umesikiza tu anataka bed cover, lakini unajua lakini most men will not do that. Atamwambia, "Na wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima? Wewe ni mtoto, saa hii unazungumzia mambo ya bed cover ama mambo ya school fees? Unazungumzia mambo ya bed cover ama mambo ya rent?" Sasa hebu niwaambie, nani amesikiza bibi yake? Na kati ya hao wawili nani amenunua? Nani amenunua? Huyu mwingine hajanunua, lakini the wife feels what? Validated. Huyu mwingine hajanunua, lakini the wife feels put. Sasa emotionally, nani anaweza pata kitu siku hiyo? Nani? Sasa wanaume, ati hakuna? Hebu niwaambie, men, we are failing in our part as men. We have been given this duty. Hata unaona Biblia imesema wapendeni wake wenu. There is no loving husband who will not get whatever he wants from a what? But when you fail, when you ukiweka mama na desert, ukiweka mama na ukame, hauzungumzi naye, no deposits, no appreciation, no putting a, the number one need of a woman in a house is affectionate romance. Asikie ako special, asikie yeye ndio queen, asikie yeye hata kama kuna wale wana mguu kubwa kubwa, hii mguu yake ndogo umependa. This is very fine. Yeah? So this makes a woman feel wanted, feel needed, feel an important person in this family. When you fail to do that, what will happen? You will reap by not getting what your need, which is number what? Number one. So wanaume leo tunataka tujifunze kuweka deposits. Na wanawake leo pia tujifunze kuweka nini? Deposits. Now, kuna swali? Kuna swali? Kuna swali? So far so good, eh? Now, do I start with how do you love a person? Or do I start with things that inamaliza upendo kwa nyumba? Yeah, hiyo nikianza nayo lesson itakuwa imekwisha. Na leo ni vizuri, leo ni vizuri, leo ndio saa 1. Now nitaanza na simu. Nitaanza na nini? The phone. Mimi nimeitwa kwa kesi ya mtu ambaye bibi amesema huyu mtu ako kwa simu 24, iwe ni usiku wakati wa kulala, iwe ni wakati wa kuzungumza mambo ya familia, iwe ni wa mchana, yako kwa nini? And by the way, as we were speaking, ana scroll nini? Simu. Nikamuuliza, nimeitwa hapa kuja kuzungumzia kuhusu mambo ya simu, na bado hata saa hii tukiwa kwa hii kesi bado unafanya nini? Ndiye akaweka simu chini, akasema, "No, no problem, I can multitask." Ati unazungumza na yeye na anafanya nini? Yes, the phone has been a big problem in the current world. Kuna watu wako hapa, akina mama au wanaume, wako na complicated passwords. Mtu ni bibi yako, mtu ni bwana yako, lakini huwezi ku access the phone. Why? Ati ameweka password na wewe hujui hiyo nini? There's nothing wrong kuweka password. But kwa nini mke wako ajui na mume wako ajui? Are you hiding something? The phone is a big, big what? Problem. Kuna mtu simu yake iguzwi, akienda kuoga amebeba simu naenda bathroom. Akipokea simu sometimes achukui simu, sometimes akichukua anatembea kidogo kutafuta network. These are signs kuonyesha ya kuwa you may be hiding what? Hata kama there's nothing, you are behaving suspiciously. Una behave kama suspect. Kwa hivyo mtu asikushuku kwa nini? Kwa sababu uchukui simu saa ingine, na ukichukua unatafuta nini? Na hii network ni kwenda mbali kidogo na hawa watu ambao wako hapa.
So my dear brothers, and you speak in low tones. So mimi nawaambia siku ya leo ya kuwa the phone is one of the major things ambayo inafanya nini? Inafanya withdraw. Na ukiulizwa nani huyo? Ah, just a friend. Just a friend. Just a friend unasema hivyo, lakini you are very secretive and vile ulikuwa unafanya. So inaonyesha kuna ki? Si mniambie kitu kingine nyinyi, si mmeoa na mmeolewa. Mniambie another thing that causes nini? Kuna ziko nyingi. There are so many things in the house ambayo inatoa withdrawal. Hebu amjui hata moja. Communication. Na asema the thing, communication is too wide. Niambie what causes withdrawal? Nini? Nimesema simu. Nini? Friends. Hapa inamaanisha there are some friends ambao uko nao ama bwana ako nao na the spouse feels they are a negative influence too, na wewe umekataa kufanya nini? So whenever they come in the house, how will your spouse behave? How will they behave? And so it means hatafurahi. And this is also withdraw. Anyway, to be brief, anything that makes your friend sad or unhappy is withdrawal. Anything that makes your spouse or friend happy is what? Deposit. So wewe utaamua utakuwa na bonga points ama utakosa. Na ukikosa bonga points, results ziko, utajipata matokeo baadaye. So my dear brothers and sisters, let me itemize these things haraka haraka. A nagging spouse. A nagging what? Spouse. Mnajua nagging? Wewe hujali mambo ya watoto, wewe unarudi late, huoni hata watoto, wewe sasa nagging ni kama drip ya maji. Haya, angry outbursts. Ai, ai, nimechoka. Ah, nimechoka. Baba nani? Nimechoka. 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 Ai, I wish hata nimefanya nini? Angry outbursts kwa nyumba. Angry what? Nagging, angry outbursts. These are things that draw majorly. Mtu anaambia bwana yake, kama si auntie yako unafikiria ningeolewa na wewe? Eh? Unafikiria ningeolewa hapa? Na wewe nani mwanamke gani akukubali? Kama si auntie yako. Nani angekuoa? Nani ungeoa? Nani? Kama si? Kwa hivyo msichana alikuja kwa sababu ya nini? So there was a go between. Inaitwa go. Unajua go between? Yeye jifunze, watafute kwa dictionary. Criticism. Hakuna kitu spouse anafanya mzuri ambao unaweza ku. Tulikuwa tunakula kwa nyumba ya mtu na the husband appreciated the food. Akasema na hey, leo mama nani umepika sana leo, hii chakula ni nini? Tamu. Do you know what the wife said? Kusifu ni unajua, lakini kutoa pesa. Unajua tuko sasa tunajua kumbe kuja kwetu hapa there was a struggle in trying to host us. But bwana ame appreciate, lakini mama akafanya nini? So are you seeing things criticizing your spouse? Criticism, criticism, criticism. Chumvi iko mingi, chumvi iko. You know, you can support your wife hata wakati amefanya makosa. Do you know that? For example, bibi ameweka chumvi nyingi kwa chakula. Na you can test, unaona ni nini? Usiungane na wageni kupinga yeye. Ambia mama nini, niletee salt, niletee chumvi. Niletee chumvi. What are you trying to prove? Ati hapa mnatumiaga chumvi mingi. So wageni wanasema na wewe Were, unataka kuongeza chumvi kwa hii? Eh, nataka kuongeza. So what are we saying here? You can support your wife hata wakati yako nini? Usiungane na ndugu zako, mama yako, nini kupiga nani? Spouse. No, you should be with that 24/7. Usisimame useme hapo ulifanya baya na no. You're supporting who? So hata akiweka chumvi nyingi, you know how to do what? Unaitisha chumvi. Kuonyesha nyinyi mnatumiaga chumvi mingi. Am I talking what you experience? Yes. Selfish demand. Na hii inakuanga if I'm your husband and if you are my wife, Hebu kosa kufanya hii na utaona. Selfish what? Huyu mtu hataki discussion. Huyu mtu hataki point of view ya mwenzake. Amesema tu, we jua usipofanya hii utanijua leo. Inamaanisha nini? Selfish what? Selfish what? Aya, kuwa disrespectful. Mimi, you are just confirming my fears that there's nothing between your ears. Hii katikati ya masikio yako na hii hakuna kitu hapo. Wewe mama mzima unaweza fanya hii. Hakuna kitu, you are just confirming my fears. You keep on confirming my fears. Ya kuwa hakuna kitu katikati ya masikio yako. Hiyo to be disrespectful and judgment. Na ingine to be dishonest. Hapa wanaume ndio wako na shida. Most men are not honest. Wanagunduliwa, wanasema, "Ah, na hata kuomba msamaha pia ni shida, ni roundabout, ni corner, pothole, nini. Ati we mama nani, hiyo kitu tuache, let's move on from way forward." Na hii kitu na mtu amepatikana sio honest, sio nini? Sio honest. Eh? Umepewa duty wa nyumba uende fanya, lakini hujatumia pengine pesa, hujafanya vizuri ama nini, you are not open. Hiyo zinafanyika. So that is, and we can talk of independent behavior. Hapa niliona mama aliomba bwana pesa ya loan ya kwenda kufanya business. Bwana hakumpatia. Mama akaamua akachukua logbook. Logbook ya akaenda akachukua loan. Bwana aligundua wakati auctioneers walikuja ya kuwa, eh? Sasa how do you utafanyaje na huyu bibi ama bwana? Logbook amepeleka, there was no discussion. Amechukua loan, hajalipa. Hapa sasa kesi imefika na mko hapa bibi na nini? Mnafanya maombi jioni, asubuhi vizuri na kadhalika. Mnafanya nini? A friend of mine went to South Africa. Akafanya kazi for one year. Akiwa huko one year, he allowed access kwa akaunti yake bibi awe, because the wife, kwa sababu bibi alibaki peke yake. Sasa alimwambia she can do what? Access the account. Sasa unajua mama anafanya kazi na ana pesa yake na mshahara yake. Sasa ako na access kwa account ya nani? Ya bwana. Bwana akiwa huko alifunga mshipi. Hii one year alikuja amesave pesa mingi na alikuja akiwa sawa. Na mama alipewa access to the account. That means the salary of this man was still going to account. Huko alikuwa na allowance. Alikuwa na nini? Allowance. When he came back, hakuna account, iko zero. Bwana akauliza, "Do you want to surprise me? Is there an asset you bought? Because I left so much money in my account and there was incoming salary every month. Now you also have your own. And this was only for emergency. Nyumba ni yetu, hatulipi rent. This was only in case of emergency, you can access the account, you do something with it. You want to surprise me?" Bado anasmile akifikiria ni mchezo. Mama anasema tu pesa ilitumika tu. Ilitumika tu. Ilitumika tu. Ilitumika tu. Ilitumika tu. But she could not say ilitumika vipi, kwa njia gani. Salary account imeenda hivi, monthly tu ndio inakuja na hakuna even the ones that the man left which he had saved when they are together pia ilifanya nini? Are you listen to what I'm saying? Things that do what? Withdraw from your what? Account. Na account ikiwa overdrawn, hata mwenzako aende akufe, you don't care. Sometimes hata wewe mwenyewe unaweza jiua useme ah, na unapojiua sometimes ni kwa sababu account yake iko juu na amekudisappoint. But sometimes so umeona watu, unaona a very respectable man, unaona mke wake ni sawa, bwana anaonekana sawa, lakini hawapendani. Huyu bibi ajali bwana na bwana ajali nani? Because the accounts are where? So wanaume, kuishi na bibi au bwana sio mwili na sio hivi vitu tunaona. It is the emotional bank that determines. You know, wanawake wengine wanashangaa, wanaona, "Ah, hebu niangalie vile niko, I'm so beautiful and pretty." Ukiona yule mtu bwanangu anatembea nayo, hata utashangaa wanaume wanataka nini. It is not about the physique na kadhalika. It is about emotional what? Emotional what? Bank. What is in the account is what matters. If that person ambayo yuko hivyo anaweza kumeet needs zake na amefanya deposit kuliko wewe, atakuwa thamani mbele yake kuliko nani? Kuliko wewe. Today I'm telling you, even friends that you have ni wale ambao account yao uko nayo wapi?
Juu. So I've told you things that withdraw from the account. Si mnisaidie kusema vitu ambayo na deposit. Hiyo pia mtataka niseme. Watu wa Mwangaza, hii kitu hamjui. So how do you deposit? Gifts. Asante sana. One method of kuzawadi ama kuongeza bonga points ama ku increase account ni kufanya nini? Gifts. Surprise mwenzako na gift. Nimeona hata wengine wamepeana gari. Au maartist naona wanapea wake zao gari gari. Wewe kama huwezi gari, jaribu hata handkerchief. Ulete nyumbani. Mimi natoa tu mfano, eh? Yes. Jaribu hata kama ni chocolate, hata kama ni yogurt. Hii yogurt unaficha tu, utampatia yeye peke. You know, gift, what is a gift? Gift ni kitu umepewa ambao hukufanya nini? Yes, gifts. Ndugu yangu, are you married? When did you give your spouse last gift? Unakumbuka? Ama tunyamaze tu hapo, tucheze chini ya maji. Cheze chini ya maji. Sawa. I am not, si mweke kwa kona ati kwa embarrass. He is our example. He is our what? Wanaume, unajua yeye ameturepresent. Unajua kuna kitu inaitwa statistics, inaitwa nini? Sio statistics. Kuna kitu inaitwa sampling. Ukitaka kujua kitu ambayo watu wa Mwangaza wanaweza fanya, you don't need to uliza kila Mwangaza. You will only ask two, three people. Utajua hali ya Mwangaza. Mama hahitaji kula chakula sufuria mzima ndio ajue chakula ni tamu. Anahitaji tu kuonja supu kidogo ajue kama chakula chumvi imefanya nini. So huyu anarepresent wanaume wote ambao wako hapa. Ukiona wewe umenyamaza, usifikirie ati wewe uko safe. Watu wako hapa ambao. So, gifts, another thing. Eh? Communication, yes. Hata hizi vitu zote ni communication. Hii outburst, nagging, hiyo ni communication. Criticizing, self, hizo ni communication. I want you to say the thing. Communication is too wide, my brother. Yes. You are right. Yes. No problem. You may be having a girlfriend. Eh? Acts of service. Yes. Acts of what? Service. Your spouse amesikia kiu usiku. Amesikia nini? Unaamuka kwenda kumchotea nini? Maji. Hiyo ni acts of what? Service. Haya. Sometimes watoto wamejaa kwa nyumba na nyumba ni ndogo. Si upeleke bibi yako out. Out ni gani? You are going out for a night out. Na unawacha watoto na wale wako kwa nyumba for one night. Hata kama ni once in a what? In a year. It's okay. Service means you are doing something practically kuonyesha ya kuwa unafanya nini? Yes, kama sasa maji, kiu, kiu ana kiu, usiku ameamuka. Enda uchote nini? Sio umwambie mama nani, si uende uchote maji kama unasikia kiu. Hiyo ni nini? You are very uncouth. Wewe enda uchote nani? Alafu utasikia anasema thank you baba, thank you. Si amesema thank you. Hiyo nini umeweka? Deposit. Now, ni withdrawal. Another one, we are seeing acts of what? Na hii act of service contains also hata tone ya voice yako. Unajua hiyo tone ya voice yako inaweza kuonyesha mtu unazungumza ni which level, vile mlisema. So even when unamletea na unapofanya kitu ni nzuri. You know, mkiwa wawili, there are times a man can decide hata apike supper. Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana. Si upike supper one day. Hiyo ni acts of what? Yes. Unaambia tu mama, kama huyu ambaye alikuwa na student. See, sometimes you can decide upike. Eh? Akifanya mambo ya homework ama akiprepare for exam, unaambia I'll be cooking or I'll cook breakfast. Wanaume, kuna wanaume hapa ambao hawajui kufanya nini? Kupika. And by the way, wazazi mfundishe watoto wa kike na wa kiume kazi za nyumba zote. Umesikia? No man should be exempted. Unajua kuna wanaume wanaoa kwa sababu hawezi kupika. Ati anakula kwa kiosk, ati yeye ni mwanaume. Anakula sijui wapi, hajui kufua nguo, ati yeye ni mwanaume. And you are proud. Huyo ni mwanaume ambaye ni kaput. Hata wasichana, ukijua mume wako hajui kupika, hajui kuosha nguo, hajui kufanya nini, huyo pengine mkisaidiana mfundishane. But I'm telling you, watoto wanaume wote wanapaswa kujua kazi za nini? Za nyumba. Mnanisikia? I know culturally huko nyumbani Kisii, Wajaluo, haukuruhusiwa kwenda kwa jikoni na mama. That is mambo ya iliyo kale. Lakini sasa environment tunaishi, lazima ujue kupika na ujue. Kwa hivyo wakati mama ati ni mgonjwa, unatafuta ati mjakazi ama msichana fulani kutoka mahali kuja kupika. So my dear, acts of service. Do something for your wife practically.
Acts of service. Hiyo ni two. Tumepata deposits. How do you deposit? Mara mbili. Another way? Words of appreciation. How could I do without you? I'm imagining. How could life be without expressing your love to the person verbally, verbally, straight. Unamwangalia kwa macho, unamwambia wewe kama si wewe sijui ningekuwa wapi. Wewe. Hii vitu mnafanya kwa ndoa ni haba sana. Nadra, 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 nadra. Nadra, nadra. Ati Mjaluo ambaye amependa bibi, ukimuuliza ati amepatia yeye watoto, hiyo ndio number 1. Ati amejengea nyumba, hiyo ni number 2. Ati amepatia yeye jina, unaitwa Mrs. Were, hiyo ndio kupenda bi? Surely, is that loving a woman? Si mtu anaweza kuzaa hata akiwa kwao. Kwa hivyo kupatia watoto ni kupenda yeye. Eh? Sawa. Tumepata ngapi sasa? Acts of service. Gifts. Expression, verbal expression of what? Ama tuseme verbal and non-verbal. Saa ingine una thumb hivi, saa ingine una nini, na hata tuendelee. Another one? Yes. Bas. You people, hapa ni mzuri. Have spending time to, you know, kuna wanaume ambao ni watoro. They are never in the house. Akiamuka asubuhi akitoka tu anasoma gazeti, utastukia amerudi saa 4 usiku. Hakusema kula ameenda, hakusema chochote. Ni mtu ambaye hajulikani na usimuulize, he's the man. Hey, we kuwa tu man, but you are withdrawing. You are withdrawing. We inform your wife. The other time I was giving you, bibi amekuuliza you're going out. Usiseme tu I'm going out. Sema naenda kusoma gazeti hapa. So the wife knows breakfast nitakana nafanya nini? Tengeneze. I'm going to town. Ninaenda town and sitarudi for supper, nitarudi for lunch, nitarudi for supper. The wife also prepare. Anajua breakfast si lazima, lunch si lazima, maybe ni watoto. Watoto wakiwa hapo wanaekaka mchele na waru. Unajua ni watoto mchele na nini? Wewe ndio mtu wa ugali. So the wife knows what to prepare for you because you are a man, si ndio? Lakini ukisema tu nimeenda out, inakuwa complicated. So my dear brother, wanaume, spend time with your, na si kesi, si kesi. Ati huyu dada yako ambaye amekuja hapa atatoka lini? Ati hiyo ndio time una spend na bibi? Hapana, hiyo si kesi. Muna spend time together. And spending time together can be unatoka hapa unaenda Boretam, mnakaa chini ya miti ama chini ya maua mkiwa na mkate ya brown na avocado. Mnakula pamoja. Spending time together would mean umepeleka familia yote City Park. Watoto wanacheza pale na mpira, nyinyi mko wapi? You are observing the children and discussing and talking about them. Nothing, hakuna kitu serious. That is spending time with the what? Spending time with the family means umeenda airport kwa watoto waone, lakini siku hizi kumeharibika. Zamani when I was growing up, ungeenda kwa ndege uende kwa Waving Bay, uone vile mandege ziko nini unapeleka. You know there are so many places you can take the family, have time with the five. Those are the memories mtamiss wakati mtu amekufa amewacha mwingine. Those are precious memories ambazo mtakuwa nayo. Spending time would mean one day mnaamua muko na family Sabbath. Unajua family Sabbath? Na siku hizi sio kama zamani. Watoto waende kanisa, you and your wife mbaki kwa nyumba, you follow the program ya kanisa virtually and you are together the whole day. Hapo nimesema wengine watarudi nyuma. Eh? Mnanisikia? Having family Sabbath together. Hawa watoto wamekuja kanisa, wewe na bwana mmefanya nini? Mmebaki kwa nyumba, you just want to be together. Hiyo ni family Sabbath. Now you are following the programs wapi? Virtually in the church. That is spending time together. Or on a Sunday. Wacha niseme Sunday, hii Sabbath naona mnakunja uso, mnafanya nini? Wacha niseme Sunday basi. Muamue no, mwanaume atoki na bibi atoki. Na kazi za nyumba zingine mmedelegate kwa wale ambao wako. You are just together.
Mnaambiwa lunch imeiva, mnaambiwa breakfast imeiva, mnafanya nini, mnakula, you are just together. Mnanisikia? Spending time with Yes. Spending hii time ni mzuri. Na unajua hakuna agenda, hakuna nini? Agenda. Hiyo ni deposit kubwa sana kwa kina mama na kwa wanaume. Another way. Yes. Forgiveness. Yes. Forgiveness is part of would that deposit unajua mtu kama amekosa ame withdraw. When you forgive somebody, does that deposit anything? I don't know, I'm not sure. Unajua ulikosa na ilikuwa withdrawal. So when you're forgiven, does that deposit anything? Maybe if you say you are sorry. I don't know whether that can make sense. Forgiveness is in the family, yes. But wewe mwanaume uwe category useme I am what? The word. Sio hiyo kitu iko hivyo, nimeshaona, I have seen, I'm a grown up, I can understand. Let's move forward. Hiyo mambo tuachane nayo. You people, yes. Yeah? Protection. Yeah, by the way, hii tuache niseme tu hapa. Kama kuna kesi kwa nyumba yako, kama kuna nini? Your wife is wrong. Mwenye amekaa hapa ndiye my wife amekosea mwenye anakaa kwako. Na umefanya kesi, umesikiza, umepata your wife is wrong. What step should you take? Mumesikia vile nimesema? Your spouse is what? Is wrong. Na umesikiza kesi na ukasikia your spouse is wrong. Now you are addressing them in this house. How should you address them? Hiyo ni kama ile ya chumvi. Sasa muone vile naona vile yes. Yeah? Nataka kuona bibi yako amekosa ama bwana yako amekosa or whoever in the house here. But now you okay, I'm living with my sister. Mke wangu amekosea nani? So my sister would want me nimsomee na nimwambie asirudie. Na ujue usifanye hivi. Dada yangu dada mpole, achokosangi watu isipokuwa akichokoswa. So how should you handle the situation? Hey, Mwangaza. And by the way, nishamaliza mafundisho yangu, yes.
Hiyo utaweka pamoja, alafu usikize kila mtu maoni yake.
Umeshasikia na umesikia huyo bwana yako ndiye ako na shida.
Sasa unahitaji reconciliation.
Useme, utaambia bwana aombe msamaha?
No. Wawili wataomba msamaha.
Wanaomba msamaha wote wawili na huyu ndiye amekosa.
Sasa
Nani wako?
Utamwambia mimi hapa nimeona kuna makosa hapa. Sasa tunaomba msameane, msameane.
Yes, this is now yeah, patia huyu hiyo nini. Yes.
Well, I'll try to answer.
You try.
They usually say that watu wako single ndio wako na advice, so I'll try.
Hakuna shida. We ni
I am single, I'm very single. I'm a youth. I'm a youth.
Mtarajiwa, we ni nini?
Lakini sisi ndio sasa tuko na wisdom, eh? So
Oh, huyu ni wa mataa. Endelea mbele.
Okay. So in such a case, I'll protect my wife.
Yes. Yes. Now, Tell us how you protect her.
I'll protect my wife. I'll not expose her and say that you're on the wrong. Okay?
Yes.
So I'll try to resolve it amicably first and protect my wife. Then afterwards.
That is what I'm asking. That is what I'm asking.
Yes?
Yes. Tuambie steps.
Sasa, Ndio nasema sasa.
Yasema.
It has happened and we are there now. I shall explain and I have identified she has a problem.
Yes.
So I'll actually appreciate the art of reconciliation among the two. Niseme, yes, a mistake has happened. Let's just let it at rest. So I'll not expose her at that point. But then later on, I'll speak to her and say, hii kitu ulifanya ni mbaya na you have to change. So that I learn. but asikue exposed.
Later on, saa ngapi?
After maybe huyo mtu alimkosea hayuko. So it's me and her.
Or so You and her.
Yes.
Thank you so much. Yes, mwingine?
Niliona mkono pale nyuma. Patia huyo kijana. Na ni vijana wanajibu hii swali, eh?
Actually, I want to concur with my leader. He's my leader.
Oh. Na ulisema hako hivi na wewe?
Mataa imewaka.
Wewe?
So it has happened. I'm a victim.
Yes.
At some point, there is a point whereby my brother and the wife could really Yeah, fight.
fight over you.
And then, you know, it's a difficult situation.
Yes.
You're my brother.
Blood brother.
Nimekuambia bwana, bro, bibi yako amenifanyia hivi.
Yes.
And I expect you to be on my side.
Yes.
But I noticed like he could not side with, like angesimama na mimi.
Angesimama na wewe.
So, but wakiingia bedroom nilikuwa nasikia wanawashana washana pale kidogo. Eh? So it is hapo nikiwa Mimi nitasimama na bibi.
So wewe utafanya nini? Utasimama na bibi?
Eh, nitasema wewe bwana.
By the way, let me ask this question. Spouse wako na your parents, who is closer? Wanaume, nawauliza tena question ya pili. Mama yako na bibi yako, who is closer? Unajua hii kitu ina depend na pia attitude ya mtu. Unaona wanaume wamenyamaza. Hawa watu wana shida. Bibi yako na your mother. Ati huyu ni mama yule alikuzaa, alisumbuka na wewe akiuza nini, akifanya nini, ukasoma ukafika mahali. Huyu bibi amekupata ukiwa sasa vile huko. Nani amekujenga? Ni yule mama. So your wife and your spouse, who is closer to you than the other? It's biblical. Biblical inasema nini? It is who?
The wife.
The wife, biblical.
Yeah.
Na Kijaluo? Do you know in Luo culture, hata mzee akiwa mgonjwa sana, anatolewa kwake anapelekwa kwa mama. Hiyo inamaanisha nini? Culture, kuna mahali culture haiambatani na nini na Biblia? Yes, my dear brothers, your wife or your spouse is closer to you than your blood siblings, hata than your mother. Eh? Wacha nipatie mwanaume example sasa. Wewe simama. Nataka kutoa technical example. Umetoka Nairobi. Umetoka wapi? Nairobi. Na mama yako amesimama hapa. Anakuita ile kijana alikuwa anakuita ukiwa mtoto. Na bibi yako wako pale. Utaenda kwa nani? Na umetoka Nairobi. Na somehow they are coming na utaenda pande hii kwanza ama uende pande hii kwanza? Of course utaenda pande gani? Huyu mtu wa fence. By the way, what we are saying here today is this. Kesi ikifika kwa nyumba wa spouse wako, whichever way you have to defend your what? Wife. You can even tell your sister, you know hii nyumba ni ya huyu mama. Ni ya huyu mama. Ujifunze kukaa hapa. Ujue kukaa na yeye. Maana msipokaa ni wewe utafanya nini? Utaenda. Simple. Hii ni nyumba ya huyu bibi. Ama si nyumba yake? Sasa msichana ajue hata kama alikosewa aende pole pole pole. Hapa eh? Hapa ni kwako, ni kwako. Lakini sasa mke ana right kuliko your sister. Ama sivyo? Ana right kuliko my sister. So ndio amekosewa. Lakini ajue hii ni nyumba ya nani? Aende pole. Si akuje na chest thumping ati oh, nimekosewa, nataka kusomea bibi arudi nyuma, ajifunze kuishi na watu. Wewe ndio ujifunze kuishi na yeye. Sio yeye ajifunze kuishi na nani? Kwa sababu nyumba ni ya nani? I don't know whether mmepata hiyo. But you may disagree with me. Anyway, nimemaliza masomo. Leo nataka turudi nyumbani mapema. Any concern, any question or anything? Yes. Patia microphone.
I have a question.
Yes.
Your teachings are very good, but there are people who will not take heed of what we've been taught, even what we read in books. So are there coping mechanisms where you know that my spouse can never change, even if we shout at him or her, he or she will remain the same?
Are there coping mechanisms to stay with people who have no any intention to change?
Thank you so much. Now, I want to say this. There is what we accept. Hiyo ni part of marriage. You must accept. Azimio wing, they accepted the verdict of the High Court, or no, Supreme Court. Lakini they disagreed with their what? Verdict. Accepting your spouse means you understand huyu ni mtu ambaye socks hawezi weka mahali pazuri. Una accept huyu mtu ni mtu wa kung'orota. Una accept this person cannot keep time. Una accept huyu mtu hivi hivi. The list is long, my sister. All marriages, acceptance must be there. Because if you keep on talking about kitu ambaye anaendelea kila mara na anarudia anarudia, you are only withdrawing, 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 and you're making your life miserable. So my sister, there are things you'll do what? Accept. Although you don't agree with them. Una accept, huyu ndio bwana yangu, huyu ndio mzigo yangu, wacha nibebe mpaka tufike wapi? Mbinguni. Wacha nijaribu kwa neema ya nani? And the grace of God is enough to make you reach heaven with this person. I am not talking of vices. I am talking of weaknesses za kawaida kwa nyumba. Huyu mtu hajui kutumia pesa. Huyu mtu hajui kubudget. Huyu mtu hajui kukaa chini mzungumuze. Huyu mtu amekorogwa na watu wao, hawezi kukusikiza na anaichomeka kila mara na asikii. Sasa you accept this is my husband. Ako na gari na kidogo amepatia brother yake, amegongesha huko. Sijui nini. There are men like that. Mnajua kuna wanaume kama hao? Yes, but what can you do as a woman? Ukilialia saa yote utakuwa na ulcers. Utakuwa na high blood pressure na wewe ndio utakufa mapema tena oe. Sasa fanya hivi. Accept what you cannot do what? Change. Learn to live with it. Unasikia? Kama kwa mfano yule mtu anang'orota, mpeleke hospitali. Kuna njia mtu aking'orota anaweza pelekwa nini? Hospitali. Kuna airwaves vile zinakaa. Hiyo ndio inaitanga fir r, r, r. So anaweza kama medically hajasaidiwa basi, ama ni overweight, apumui vizuri, so siku mpaka nini push. So hizo zote mpaka ujaribu, ukijaribu zote na akikubali ni sawa. Asipokubali utazoea hii kung'orota na utakuwa unapata usingizi siku moja. But if always kila wakati unalia na hii kung'orota imeanza, you will not sleep, you will be miserable for nothing. Na kumbe you can live, hata kuna wakati utalala hata usikii nini. Hii trakta yako hautasikia. Kwa sababu ni yako, umezoea, unaijua. So my dear brothers, all of us here, there are things you'll accept from your spouse. Una accept, sio umekubaliana nayo, lakini umefanya nini? There are people who don't, there are men or women who don't have to, hawajui kuvaa. Sasa huyu mtu umejaribu hivi, anavaa hivi, hajui kuvaa. Kuna wanaume hapa ambao hawajui hata kutandika kitanda, na ndio bwana yako. So utafanya nini? Hata ukitoka asubuhi unarudi unapata kitanda maana alibaki kwa kitanda. Kitanda iko hivyo hivyo. Unamuuliza na baba nani? Hata ukimuuliza ajali, anacheka tu. Hata ashughuliki. Kitanda iko shabi vile ulifanya nini? Sasa utaambia nani atandike kitanda ile alibaki? Utafanya nini? Utakuwa unatoka late baada ya yeye na hajui kutandika nini? Si uishi na huyu mtu ambaye na ndio ulichagua kwa dunia. Na kuna reverse gear. Na ni till death do we part. Kwa hii kanisa. Utafanya nini? Accept the situation and move. And by the way, when you get the attitude of acceptance, you will have a very easy life. Utakuwa na very easy. Unaweza kuwa na bwana ambaye anakula zaidi. Chakula kiko kwa meza na anakuwa kama hyena. Ra, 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 ra. Hata unaaibika. Huyu mtu, na hata mkiwa na geni yeye ndio unaona, hey. Utafanya Any other concern or question?
Okay.
Yes.
Okay. Pastor.
Kuna, eh?
Niko hapa.
Mtu wa, oh, unataka kuuliza kitu?
Yeah.
Yeah, sawa. Endelea.
Mimi nataka kuuliza, kuna wamama hapa ama wake wetu. Mimi nimeoa. Niko na familia kidogo kiasi cha haja. Ni kwamba mama wetu kuna ile, especially mimi mwenyewe nina prefer, huwa nina prefer upendo sana.
Una prefer?
Upendo sana. Kuna mahali Kumpenda.
Upendwe ama upende? Kupenda.
Kuna mahali umetaja kwamba chakula imeweka chumvi mingi na mtoto Mtoto ni yule anaanzia kwa mama, kwa sababu wao wanasema baba yetu anakuja. Anaambia watoto, "Hey, enda uoge, baba yetu anakuja. Atakuletea zawadi fulani." Sasa inakuwaje kama mama ameweka chumvi mingi na mtoto unamrekebisha? Kwa nini mtoto, mimi nahesabu mtoto kutoka kwa mama kwamba mama ni mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto?
Sasa wafuate wale watoto wengine. Inakuwaje ameweka chumvi mingi kwa chakula ama kwa mboga, nisimrekebishe, nimwambie kwa nini umeweka chumvi mingi?
Ya, sasa unaona, Mimi nilikuwa nafundisha hapa how to support spouse.
Atarekebikaje?
Sikuwa na support chumvi nyingi. How to support your spouse. Wageni wako hapa, wageni wako na bibi ameweka chumvi ngapi? I want to support her, not to criticize her. Na nikasema even when my spouse is wrong, I can find a way of doing what? That is why I said I can try to show that sisi tumie chumvi mingi to cover asione vibaya. Unajua kuweka chumvi nyingi ni bahati mbaya, si ndio? Akina mama waweki wa kupenda na unajua una wageni and there's nothing you can do about chumvi nyingi. There's nothing you can do about it. So how do you support her? Kwa sababu watu wanasema, "Hey, na hii chumvi hii, hey, hata wewe bwana umesema, hey," sasa inamaanisha ako peke. So I wanted to find a way ya kuwa na yeye kwa group moja. Of course, wageni wakishaenda nitamwambia hii chumvi ilikuwa nini? Hata yeye anajua. But I don't want to embarrass her. Abaki akiwa ni kama tukibaki na yeye ni kama yeye ni mgonjwa. Hapana. So my brother, chumvi mingi sikuwa na support. Hii ilikuwa tu njia. If you are alone with your wife and the children, you can express but in a soft manner, in a good way. Sio njia ile criticism, ile njia ati na wewe mama nani na chumvi. Eh? Wapi yule mkono? Yes.
Yes.
Zungumza.
Happy Sabbath, Church.
Yes.
Elder, I'm a bit concerned.
You are concerned.
The way you handled the last question of supporting your spouse.
Spouse, yes.
In case your sister is wronged by your wife.
Yes.
I don't agree with that notion.
You don't agree with that notion?
That uambie sister yako ati learn kuishi na huyu mama, hapa ni kwake. The reasons that I have are this.
Hebu simama watu wakusikie vizuri.
I have one reason or two. First, sometimes remember huyu dada yako umegrow na yeye, maybe wazazi waliwacha wewe na yeye akiwa mdogo. This child has grown all along akijua wewe ndio baba yake. You are the point of refuge. And we know sometimes our spouses, some of them are very ruthless. Sana sana with our siblings. And if you don't stand so strong, you might even lose them. So kumwambia we kaa hapa ujue kuishi na huyu mama, that is very bad.
Very bad.
Because Ngoja, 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 sijamaliza.
How would you go about it?
Kwa sababu huyu spouse wako anaweza chukua hii as an advantage now to start frustrating your siblings seriously because you are supporting her. So mimi, what I feel as an individual, umejua vizuri your wife amekosea your sister.
That one is no doubt.
As a Christian and as somebody who is in charge of a family, you take charge. One, Now let me take charge.
Take charge.
Take these people in two different positions. Kwa sister yako, usikie part of her story. Ama brother yako. Uongee na yeye kando kama bibi yako ajui. Usuluhize na yeye, umwambie, "Okay, nimesikiza and I know how I will handle it." So unatoka hapa amejua vizuri umeshasikiza yeye. Then go to your wife. Talk to her.
Yes. Alone or with somebody?
Alone.
Alone, yes.
Umwambie kuna kitu naona unafanya hapa na ndio maana nimekuja kuongea na wewe. Sitaki hao watoto wasikie. These are my sisters, these are my brothers. Wananijua mimi ndio baba yao tangu kitambo. And if you are doing 1, 2, 3, I'm not going to be happy. So ukiishi na hawa, huh? Please, there are things kama sahii umeona umemkosea. The thing umefanya sio mzuri. So singetaka kuongea na wewe kama wanasikiza. So please, I don't want that. Then after that, bring these people together. But usiwaambie hiyo kesi sasa. Bring verses. Now we do a Bible study.
Verses ambayo ina point hizo mistakes kabisa.
Verses ambayo ina point mistake.
Hizo mistakes.
Na mwenye mistake ni bibi yako.
Now unaleta Bible study sio siku hiyo.
No, another time.
Another time.
Yes.
Ambayo ina point specific mistakes.
Yes.
Vile watu wanaishi hivi hivi hivi. Na ziko kwa Biblia, unajua.
Bas, Biblia na kila kitu.
Lakini ukimwambia ati wewe hizi na umeua
Sasa ndugu, hata sioni unasema nini. We are on the same page.
Yes.
Mkiwa pote pamoja, there's no way unaweza somea bibi yako. Yes. Naweza somea tu sister yangu. Siwezi somea bibi. But tukishaenda pamoja, I must point her mistake kwake.
Yes.
The same case with you. So what is the difference? Na hii kusema hii Yeah.
So we are different kwa sababu usisomee huyo mtoto hapo na huyo bibi hapo. Jamaza.
Hii ni nyumba ya nani?
No, that is bad.
Okay, sawa. It's okay. Hakuna shida. That is his opinion, si ndio? Yeah, but you know, kwa meeting, unajua kwa meeting hata kwa hii Bible analeta, hata hii Bible analeta. Huwezi leta Bible general inakata wote wawili. Mpaka mmoja atafanya nini? Kuna mtu atalemewa na mfungu hapa. Yule amekosa ama yule amekosewa. One of them lazima. Hakuna Bible utaleta ambayo ni uniform. Utaona italemea pande mwingine. Okay, that is just my opinion. Tusikosanie hapo, haina shida. Yes.
Labda niongezee kidogo.
Ongeza kidogo.
Because najua kuna emotional behaviors.
Yes.
Which somehow may not have facts.
Yes.
But like in a relationship, unajua mtu akishaoa na umeolewa.
Yes.
Biblical qualifies it and defines it at 1 plus 1 is equal to So hiyo hesabu inakuanga ngumu.
1.
Na ni hesabu ambayo hata kama ni mama yako, akiwekwa kwa hiyo hesabu, the equation haitakuwa na value.
Yes.
But with your spouse, then it has a meaning. Na ndio kwa hivyo it has more weight than any other what?
Oh, sawa.
Than any other third party when it is considered, no matter in whichever situation. But On the Christian basis, the point is 1 plus 1 is equal to 1.
Thank you. 1.
Meaning one mind, one body, whichever, whatever way. But now a sister is a third party in this matter. Na kukosewa, unajua vile alisema, because unajua
Yeye, his point, Hawa watoto wanamtegemea, he wants to protect them.
Yeah, his point. Yes.
Lakini hakuna shida kwa kusema vile nilisema, haimaanishi sasa haki zake zitadhulumiwa, depending on how you handle the situation.
Yes.
From person to Yeah, sio ni shida.
To person.
Patia huyu microphone sasa. Zungumza kidogo, naona pastor ameinua mkono.
Hamjambo.
Tumalizie hapo tuende nyumbani.
Niko na mambo mawili. Sister, kuna mwenye aliuliza swali pale nyuma. Ukisoma story ya Abigail, wakati Daudi anaenda kuua bwana yake, understanding your mate. Unajua Abigail alitengeneza chakula akajua hapa hii njia tutakutana na Daudi na anaenda kuua mume wangu. Alimuuliza Daudi, "Mbona uko na haraka? Tulia, kula chakula." Eti hapana, naendea mzee wako. Akamwambia, "Hujui bwanangu ni mpumbavu?" Unanisikiza? Akaambia Daudi, "Hujui bwanangu ni mpumbavu?" Daudi hakumuua. Kitu ingine hii huyu ndugu anasema, wacha nikuambie, usipotetea bibi yako, Usipotetea bibi yako, usomee bibi yako kwa sister zako, next ukiwa town watakuwa wame hapo kwa nyumba.
Patiana makaratasi.
Si hata brother yetu alikuonya, watamslap. Ndugu yangu, hata nimeshaambia brother zangu, ndugu yangu, ndugu yangu, upende usipende, ukiachia brother zako na sister zako bibi yako, utajuta.
Thank you so much. Unajua point yake ni hii, he wants to protect the sister, which is okay, si ndio? So he is using a method ambayo the sister will feel what? Na kwa nyumba ya ndugu yake. At the same time pia bibi ajue anaishi na sisters who depend on, which is also not a bad point kwa maoni yake. Sioni kama kuna shida hapo. Yes, but method ya kutumia ndio sasa tofauti tofauti.
Naomba niseme hivi.
Yes.
Naomba niseme hivi. Kuna kitu Nataka tuelewane.
Patia watu makaratasi.
Katika maisha haya kuna four groups of people, na hiyo ungependa tuelewane ili to solve the problem ambayo tuko nayo. Wale ambao wako hapa wameenda shule, kuna grupu nne ya wanadamu. Ili nikukumbushe, kuna wale wanaitwa sanguine, kuna wale wanaitwa melancholy, Na wale wengine Aha, na ile ya mwisho Sasa Mungu wetu wa mbingu alituumba hivi.
Phlegmatic. Phlegmatic. Choleric.
Kama wewe ni sanguine, huwezi oa sanguine, elder. Hiyo ndio Mungu alitupangia na ikawa hivyo na ikawa ni permanent. Yaani leo mwanaume huyu haongei, lakini ako na mke, in 2 minutes ameongea maneno 50. Na mwanaume ni wa kuongea neno moja, anafanya nini? Anatulia. Kwa sababu hiyo ndio maana tunaishi. Number 2, dada yangu ameuliza hapa kwamba itakuwaje kama mwanaume ni wa simu 75%, mpaka huyu mwanamke aishi na mwanaume huyu awe naye ni 65%.
Wazimu.
Kwa nini? Kama sivyo hawataishi pamoja.
Hawataishi pamoja.
Lakini sasa kwa sababu mwanaume ni 90%, basi mama ako 85%, anamuelewa kwamba wakati anakula chakula, maana ninajua huyu anafungua mdomo hata kwa wageni. Sasa mama anakuwa mwerevu, anakaa mahali wanaangaliana. Wakati yule mzee anatafuna chakula, mama akimwangalia anajua amefungua mdomo kwa kusahau. Kwa njia hiyo wanaishi pamoja. Na sasa huyu ndiye peke yake anamuweza. Ya pili ili nimalize. Iko hivi. Elder.
Yes.
Mke wako apewe heshima yake.
Yes.
Ikiwa dada yako anaona kwamba mke wako hafai, hutamuoa dada yako. Na yeye aende atafute yake, muende kumsalimia huko na mke wako.
Thank you.
Utakuta kwamba kura ameenda akaolewa ndio kuna taabu zaidi kuliko hapa mahali amekuwa.
Atarudi.
Kwa nini? Hebu tuelewane hivi. Wamama wana madharau kiasi kivyao ambayo hatujui inatoka wapi. Ndivyo ilivyo hata hawa kina mama wako hapa. Wengine kuna kitu hawezi kuuliza msichana yake. Inabidi baba afanye nini? Aulize. Kwa nini? Unakuta msichana akiwa mkubwa ana madharau kiasi fulani na mama yake. Hii wapende wasipende itakuweko milele. Sasa hili msichana huyu asikie sauti, atasikia baba akisema ni nini hiyo? Utakuta yule msichana amerudi chini. Lakini mama akisema hafanye nini? Hawezi kusikia. Kwa hivyo ni kusema nini? Ni kusema hivi, you protect your wife at all cost. Lakini haimaanishi usimrekebishe dada yako. Kaa na dada yako mwambie hivi, huyu ni mke wangu, wewe ni dada yangu, tulizaliwa pamoja. Peana heshima kwa mke wangu. Hivyo hivyo kwa ndugu yako. Sikia, unajua wengine hapa hawatajua. Mke wako ameamka asubuhi, akapiga pasi shati ambayo anataka uvae na nguo yake inafanana na shati yako. Miaka ya zamani unakuta ndugu yako ametoka kuoga, anachukua hiyo shati anavaa. Hiyo ni heshima?
Hiyo si heshima.
Hiyo sio heshima. Afadhali angeuliza hii shati iko hapa ni nani anafanya nini? Anavaa. Ijapokuwa sasa maisha leo yamebadilika, Hatuna miaka ile ya watu kushare nguo.
Yamebadilika.
Kwa sababu hiyo, wacha mke apewe heshima yake na ndugu zangu na dada zangu wahakikishe kwamba wajue huyu ni mke wangu, apatiwe heshima.
Lete
Mwisho, haya mafundisho yote tumejifunza tangu tuanze Sunday. Unajua ile dawa utaenda.
Kesho ni final.
Kesho ni final.
By the way, nataka maswali.
Na ndio maana nilisema kwamba jana na leo nitakuja, hata kama nimeketi hapa, ninaangalia sura siko hapa. Kuna hapa wiki ijayo ako na kesi hapa kwa hiyo ofisi. Na hii wiki yote umekuwa wapi? Umekuwa hapa. Mimi nashindwa kitu moja, watu wetu walirogwa kwa njia gani? Kwa sababu hapa tumeelewana kwamba kuna mambo upende usipende yatakuweko. Kwa mfano, Mnataka kuniambia kwamba mke na mume wakikaa kwa nyumba hawatakosana?
Yes.
Nataka kusikia yes or no. Watakosana? Sasa kama watakosana, na wewe unajua kabisa mtakosana, mbona kutoa siri yenu ya nyumba nje? Kwa mfano, kuna mama hapa amekaa tu na haongei, hajawahi kuona bwana for the last one month na hajasema. Yeye anakuja anasikiza mahubiri, anaenda nyumbani. Na kuna mwingine hapa mzee akikosa siku 2, na alienda Mombasa, gari ikaharibikia Shimo la Tewa, gari haijafika Nairobi. Kanisa hapa ametangaza bwana yangu for 2 days hajafanya nini? Sasa kati ya mwezi mmoja na siku 2, nani ako na shida zaidi? That's where we are. It's my prayer that as we listen to this, we change in Jesus' name.
Thank you so much. Hebu niwaambie, mimi nimeona hata mama ambaye bwana yake anakuja saa 9, saa 8. I can give you two scenarios. Mmoja anasumbuka. Ako na mke gani? Ako kwa bar gani? Is he safe? Is he what? Halali. Until the husband does what? Comes. Halali. Huyu ni mgonjwa throughout. Mwingine alisema huyu ni mtu mzima, tumezungumza naye mara nyingi, nimehusisha hii, nimechukua hatua hii, lakini hajafanya nini? Hajabadilika. Mimi naamuka kumfungulia wakati amefanya nini? Amekuja. These two women are going through the same thing. Huyu halali. Huyu mwingine anafanya nini? Analala. Hebu mniambie, nani ameaccept situation? Mwenye analala na si anaendelea mbele na maisha. Na by the way, what is the difference? Huyu ambaye ananungunika na kutolala inasaidia bwana kurudi mapema? Haisaidii. So what should you do? Accept and move. Mungu atusaidie. So leo I want you to leave here with a program on how to deposit in your emotional account ya spouse wako ama ya girlfriend ama ya boyfriend. Mnanisikia? If you don't do that, then hii masomo ni bure. Kama utageuka, utafute njia na mbinu na namna ya kuenhance your love life, hii itakuwa bure. Kwa sababu I'm wishing you well ya kuwa jaribu ufanye nini? Yes. Mwanaume unastukia siku moja umepatia bibi hata 5,000, unamwambia buy anything you want. Chochote at your choice. Umempatia tu hivyo. Yes. Yani I'm just giving an example. Umeamua tu pap, umempatia. Tulete maombi hapa mbele by the way. Leteni maombi. Ya maombi. Pastor leo kuja, pastor. Kuja leo tuombee. Ametoka nje. Shida zetu na wazee mjie mbele. Naomba wazee waje mbele na pastor pamoja tuombe pamoja. Nimepona mashakani, tumewinda wakati wa saa tamu. Pastor njoo, naomba mzee mmoja aombe alafu pastor malize.
Unaweza niruhusu niulize swali?
Yeah.
Ndio nimalizie maombi.
Sawa. Lakini sawa, sawa.
Nilikuwa nauliza kama ungewauliza maana sorry. Hii mafundisho vile yamekuwa mzuri tangu Monday, wala hawajaoa waulize kama kuna harusi kabla ya mwaka kuisha.
By the way,
the happiness of the parents is to see their children getting grandchildren. Ask them.
Mi naomba hivi kwa vijana, mumesikia swali ya pastor, eh? And interest yangu sasa ni wale mmeoana ambao hamuna cheti ya nini? Hamuna cheti ya nini? Ya ndoa. Si mfanye mpango before the end of this year. Na pastor afanye hiyo mass wedding, muwe na vitu vya nini? Inawezekana? Hiyo si inawezekana? Yes, why don't you register from tomorrow? Family Life Director wako hapa watu karibu 4 ama 6.
Watu sita, two, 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 one family plus two families ambao ni associate. So hiyo ni watu ngapi? So please register. Register with these people. Vijana, you can also join the mass wedding. You can join hiyo mass wedding with a new bride. There's no problem. You can come. Na ifanywe vile hiyo inafanywa. Uwe chini ya umbrella yao wazee. Hao wana pesa, nyinyi pengine hamuna pesa. Kwa hivyo mnaweza fanya chini ya umbrella na mpate hiyo vyeti. It is possible. Pastor, is that not possible?
It's possible.
It's possible. So naomba mfanye hivyo. Wacha mchungaji aombe tu, alafu tumalize.
Kuna nini hapa? Please, elders. Hebu na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu wa mbingu, unayetujua kila mmoja wetu, wiki nzima tumekuwa pamoja nawe katika kanisa hili. Umemtumia mtumishi wako, amenena pamoja nasi, na zaidi ya yote umewahi kumtumia siku zingine hapo nyuma anapofanya kazi yako, na wiki nzima amenena pamoja nasi. Mkumbuke pamoja na familia yake. Nasi pia tukumbuke wakubwa kwa wadogo, wazazi wetu waliohudhuria mafundisho haya, vijana wetu waliohudhuria mafundisho haya, na zaidi wale ambao ni wachanga katika ndoa ambao waliweza kuhudhuria mafundisho haya. Mungu wetu wa mbingu, hebu wanong'onezee kila mmoja wao ili waweze kujua kwamba katika maisha haya hakika kuna wakati tunaweza kufikiria kwamba tunajua, kumbe hatujui. Kwa hivyo kuhudhuria kwetu kuna mengi ambayo sasa tumejua. Tunapoondoka sasa tukienda manyumbani, enda na kila mmoja wetu. Na siku ya kesho ikiwa ni siku ya ibada, Muumba wetu, Baba yetu wa mbingu, naomba kwamba utakapomtumia mtumishi wako tena siku ya kesho, ikiwa ni siku ya mwisho, hebu gusa koo lake vizuri, aweze kunena yale tu umemwandaa kwa ajili yetu. Familia zote za Mwangaza zikumbuke. Na zaidi ya yote, waliohudhuria jioni ya leo, wanapotoka hapa, kila mmoja wao wakirudi nyumbani, tembea na wao njiani. Hebu Mungu wetu wa mbingu, siku ya kesho takaposikia kwamba kila mmoja wetu alifika nyumbani salama, na siku ya kesho atakapohudhuria, mapenzi yako yatendeke unapotuandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Katika sanduku hiki watoto wako wameandika barua kuja kwako kwa njia ya pekee, na maana wewe unajua kuzisoma tayari, umesoma kila mmoja ameandika nini, na kwa sababu ni siri kwako, naomba Mungu wetu wa mbingu ujibu maombi yao. Tunapoondoka sasa, enda na kila mmoja wetu. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, ni kupitia kwa Kristo ambaye ndio mkombozi wetu tumeomba. Amen. Elder Esau.